Huu kwa mfano, labda huu mpaka ni barabara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vyote hivyo tutavionyesha kwenye mpaka wetu. Kwa hii ndio hatua ya kwanza. Naombeni sasa tuanze zoezi letu kwa kuonyesha hivyo vitu nilivyoelekeza. Kama kuna swali nawakaribisha. Karibu mzee.
Mpaka ndo pale
Mpaka sio.
Yaani wao chole lazima mpaka sio mtu pale.
Yaani hapo nitengeneza kwanza box la nje.
Nani anafahamu picha ya boksi la nje ilivyo?
Nenda nani kaselemani utolee kwanza nani mfano.
Mwenyekiti.
Maana yeye hajajua.
Sio mfano, yani asimame na hicho kijiti kilichokuwa.
Eh, simama wewe na kijiti kwa sababu katika mipaka wewe ulikuwepo, yeye hajajua.
Yaani yeye atasimama, yeye atakuwa anatoa maelekezo hapo, mnakubaliana wote kwa pamoja. Kwa hiyo anakuwa yeye mchoraji mkuu yeye, lakini mawazo yanatoka kwa watu wengine. Lakini vile vile hapo unaweza tu ukatengeneza hilo boksi kwa sababu kijiji chenu mnakijua. Kwa hiyo unaweza ukaanza na yale mawe, labda jiwe hili la sehemu fulani unachora, jiwe hili la sehemu fulani, likitoka huku jiwe la sehemu fulani la huku.
Labda likitoka hapa limenyooka mpaka sehemu fulani, limenyooka mpaka hapa.
Ehe.
Sio lazima liwe kama lilivyo kwenye ramani.
Sio lazima.
Naomba nisisitize hivi kwamba hapa hatuchori kama ilivyo, yani imenyooka hivi, sijui imekunja. Hapana, hii ni